Wale ambao mko online, wale mko YouTube, God bless you so much as we share the word of God. Welcome in his presence. Najua tutabarikiwa pamoja. Ni kuuria tu ndiroria wa John, mamake John, kwa sababu ninawaona hapa wapendwa wa Kristo wenzangu. Mchungaji Pastor Steve, sababu nakuona hapa. Kai Ngai ambirie guikara matumbĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũma ngoro yakwa igue ũru mũno. Ndatara ngiri twendi mũndũ ũcio kaba ngĩrarehire tũite rori ya mũthanga, tũngĩongerera mbia nini mũno. I think tũngĩongerera 16,000 tũite rori ng'ima ya mũthanga, no rĩu nĩ ciathiĩ na karĩa nĩme. He ũngĩ wĩrĩga kũrehe matumbĩ mahakĩtwo GV na matirendio nĩ arogi, matirendio nĩ ahũgũi, inauzwa na wale watu ambao wameokoka. Kanisa la Bwana, ni wapi tunaelekea? Where are we heading to? Maandiko inasema Zaburi 21 mstari wa kwanza. Umefika hapo? Are you there? Nataka kama umefika tuendelee. Ni mistari minane tu tutakayosoma na najua tutabarikiwa. Ukiwa umefika niambie kama umefika. Zaburi. Yes, it is true. Watu wa siku hizi wanataka miujiza, lakini hawataki Mungu mwenye miujiza. Wakati utakapojua nguvu na uwezo ziko kwenye magoti yako, mpendwa, utampenda Bwana. Mchungaji Julius Kinene, siku ambazo wapendwa wa Kristo utakapojua ukweli, ukweli utakuacha huru. Maandiko inasema nitayainua macho yangu nitazame mlimani. Ni nani anayesema? Anointed man of God, David, the man of war, the man of valor. Ni yeye anayesema nitayainua macho yangu nitazame mlimani. Kama Daudi anajua ya kwamba msaada wake unatoka kwenye mlima, je, kwa nini wewe unataka msaada wako utoke kwa mayai? Kwa nini unataka msaada wako utoke kwa mairisi? Kwa nini unataka msaada wako utoke kwa uganga? Hebu niwaambie wapendwa, nyakati tunazoishi kuna kanisa ambalo Mungu analiandaa, kanisa la watakatifu, kanisa la wateule. Na wacha nikwambie, kama hautabadilika na kumwamini Mungu Daudi anayenena kumhusu na ninaye kuhubiria siku ya leo, kuna shida. Uko hapa una mairisi umeweka kwa nyumba, uende utoe hizo mairisi na uzichome, maana hawezi ukatumikia. The Bible says very well, ndũngĩhota gũthamakĩra athani erĩ, hauwezi ukatumikia miungu wawili. Are you getting gradually? Uko hapa umeokoka, in the spiritual realm uko na mpango wa kando. Kuna watu wana mipango ya kando, na nitanena hivyo na nitasema ukweli. Unaamini Mungu lakini bado kwa kiuno chako umefunga mabegu uliyopewa mahali. Huo ndio ninaita mpango wa kando. Mwanadada ambaye ana mpango wa kando, umeolewa na uko na mpango mwingine wa kando, hauwezi ukamfurahisha mume wako, na ile siku utashikwa. Na ndio nasikia watu wanagongwa marisasi, wengine wanauana kwa sababu unaenda kucheza na kifo. Hivyo ndivyo ilivyo wakati Mungu anapokuangalia, anakutazama vizuri, anaona ya kwamba unampenda sana kwa mdomo, Ugaga nĩ wendete Ngai, no wendete Ngai na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Ndani ya moyo wako umejawa na uongo, umejawa na mambo yasiyomridhisha Bwana. Maandiko inasema hivi, sikiliza nikwambie. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi, hawezi ukawatumikia wafalme wawili, lazima uchague ni kipi utakachokifuata. Wakristo wengi kile ambacho kinafanya tunaomba hatuna majibu, tunatoa dhabihu hazifanyi kazi, ni kwa sababu in your mind you are not set. Leo hii umetoa dhabihu hapa, badala ya ufuatilie huyo Mungu na uendelee na maombi na uendelee kusimamia na uendelee kusimama katika njia zake, urutite magongona makiria ma 50. Huku ugetio giki ugatwara, huku umeitishwa hiki umepeleka, huku umeambiwa hivi umefanya. Una create disaster in your own life, in your own family, in the spiritual realm. Una create kitu inaitwa disaster. Askari akifungulia gari za pande hii na afungulie pande hii na afungulie pande hii na afungulie pande hii, hizo gari zote ine, afungulie laini zote ine, ni lazima kutakuwa na accident ama zicreate kitu inaitwa traffic jam, na ndiposa askari huwa anasimama kwa barabara hapa Kenya. Nchi kama za Ulaya ni mataa, na hakuna mtu anaenda kabla ya taa kusema enda, lazima watii, maana ukikosa kutii hiyo sheria utafungwa, utapigwa faini. Sasa katika ulimwengu wa kiroho hivyo ndivyo tulivyo. Mungu wetu tunasema tunampenda, tunasema tunamwamini, lakini tunataka tuokoke leo, tunataka tutoe dhabihu leo, tunataka tutoe fungu leo na ifanye kazi leo. Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na ndũngĩhĩkahĩka Ngai. Ndiposa watu wametafuta miungu ya haraka, watu wametafuta miungu ya haraka, na ndiposa watu wamejipata wameokoka, lakini bado miguu yao inakanyanga kwa wachawi. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mtu anasema sauti yangu iko chini. Is my voice okay? Sauti iko salama ama bado niendelee ni kuongeza kabisa sauti kubwa? Maandiko imesema, maandiko haya najua umesoma mara mengi sana. Najua unayajua mpaka na kichwa. Psalms 121, lakini leo niko na mafundisho tofauti na mafundisho haya. Niko tofauti. Daudi anatufundisha, wapendwa, msaada wetu utapatikana wakati ambapo tutayaweka yote chini na kutazama milimani, mahali ambapo msaada wetu unatoka. Wewe msaada wako unatoka wapi? Uko na Mungu, lakini bado uko na limwanaume umeweka mahali, umeliweka kama miungu, unalifanyia kazi kama Mungu, unalinamia kuliko Mungu, kwa sababu linatoa pesa ambazo Mungu hatoi. Mungu anakutolea uhai each and every day, uhai ambao hauwezi ukanunua na pesa. Ni lazima tuache hiyo reasoning. Kuna tumekuwa tumeokoka, lakini tuna reason kama watu ambao hatujifahamu, kama watu ambao hatujijui. Kuna watu wameweka wanaume mahali ni miungu yao na bado wameokoka, kwa sababu anakulipia nyumba ni mume wa mtu, anakulipia nyumba ni mke wa mtu. Unasema umeokoka na bado unangoja Mungu akufanyie. Mungu anasema kwanza fanyiwa na huyo. Hii hewa tunapumua, unaona vile watu wanateseka kupata oxygen, mtungi wa oxygen. Jiulize, ni kwa nini, ni nini kinakuzuia usiinue mikono yako, usiinue macho yako kuelekeza kwenye mlima na kumwambia Bwana, umenipa hewa ninayopumua bure, I will exalt your name forever. Maandiko inasema msaada wangu utatoka wapi? Daudi alikuwa pengine ametafuta msaada kwa watu akakosa. Ile msaada utapata kwa watu haitadumu milele. Huyo mzee atakusaidia, atafika mahali atachoka na wewe, atakuzalisha watoto, atakuachia ulee. Huyo mama Huyo msichana ambaye unamzingatia kuliko vile unazingatia ufalme, atafika mahali atachokwa, atachoka. Pale kuna question mark, msaada wangu utatoka wapi? Anauliza ni kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametafuta misaada kwa watu akakosa. Na kweli kuna wakati aliitwa na sauti ya Mungu. Mimi najua watu wanapenda neno la tubarikiwe na tuinuliwe, lakini ukweli ni kwamba neno litakalo kufungua ni wakati utayaweka yote chini na kufahamu na kujua msaada wa maisha yako, msaada wa shida ulio nazo, msaada wa matatizo ulio naye unatoka mbele za Bwana. Juzi nimekuwa na another case. Mwanadada amenikuta hapa. Mimi siwezi kuwaleta kwenye service, maana najua ule ni mama, ni mama ya watu, ako na watoto. Hii ni mitandao, ile maneno itazunguka. Praise the name of the Lord. Maneno hiyo itazunguka, watoto wao wanaweza kuona hiyo maneno hapa, wachukue mama yao. Lakini ninapoelezea hakuwa mtu anajua ni nani. Akaniambia ameokoka sana, na kanisa ambalo alienda walijuana na mama fulani. Sikiliza, na ni ndani ya kanisa. Wakakuwa marafiki na huyo mama, wakaanza kuongea, wakaanza kusemezana, wakaanza kuongea. Ule mama akamwambia, mimi naonanga kwa familia yako mnakaa vizuri sana na mume wako. Mume wako anakupenda, anakupatia pesa zote, ni wewe unagawa. Ule mama akamwambia, siri niko naye na mahali nitakupeleka usiambie mtu. Akamchukua ule mama. Imagine mtu ambaye ameokoka akampeleka kwa mganga, ndiposa mzee alete pesa zote kama huyu mama. Let me tell you. Let me tell you. Alienda na akatoa kitita cha pesa alizotoa. Badala ya mzee kuleta pesa, mzee alikataa kazi. Mzee alikataa kazi. Na akakataa kazi na akakataa. Anashidaga kwa kiti amelala the whole day. Sasa alikuwa amenikuta hapa. Tuombe. Praise the name of the Lord. Tuombe. Nikamuuliza, umeokoka? Ndio. Na nyayo zako zikamwacha Mungu, ukakosa kutosheka na ile njia ambayo Bwana alikuwa amekuweka nayo. Ulikuwa umewekwa maisha mazuri na mume wako, alikuwa na kushughulikia mambo yako. Sasa angalia vile umefanya ndoa yako. Wapendwa, msaada wako hauko katika nyumba za uganga. Andiko inasema mstari wa pili, msaada wangu ukatika Bwana. Aliyekuumba ndiye aliye na msaada wako. Mamake John, aliyekuumba ndiye aliye na msaada wako. Niliomba sana na nikamwambia huyo mzee aletwe hapa, na ninawangoja leo. Na kile ambacho ulipewa kwa uganga, rudishia mganga, mrudishie. Vile ulichukua gari ukaenda mpaka kwa nyumba ya mganga, nilimwambia mimi usinipe, chukua urudishe kwa nyumba ya mganga. Ni yeye anajua kwenye alitoa. Arogocwo ithe witũ, ni yeye anajua, rudisha huko. Dawa yako iko hapo, uponyaji wako uko hapo. Uchukue mailisi uliyopewa na mganga, mahali alikwambia uende uweke, chukua umrudishie. Ya Kaisari ni gĩcokerio Kaisari. Na tuna Wakristo wengi hapa ambao wameokoka na wameamini Mungu, lakini akili yao ndio hiyo walio nayo. Msaada wako hauko katika hayo mambo ambayo watu wanakuambia, wanakupatia. Uretikira gutarwo niki na njĩra ya kũũra? Ni kwa nini? Kawanogirio nĩ Ngai? Kwani ulichoshwa na Mungu? Weciragia gũka kũritia mũthuri arehage indo, rĩu nĩarega nginya wĩra. Mbia cia thukuru gũtirĩ kũrĩha. Watoto walikuwa wanasoma vizuri, mlikuwa mnaishi nyumba mzuri, nyumba ya 3 bedroom, umehamishwa, mumeenda single room. Ni kwa nini Wakristo ambao tumeokoka tumejiwekelea mipango ya kando? Hatutaki kumwabudu Mungu aliyetuita, hatutaki kufuata Mungu aliyetuita. Daudi anasema, Msaada wangu ukatika Bwana aliyeifanya mbingu na nchi. Ni yeye aliyefanya mbingu hii. Kwa hivyo kila chote unachokihitaji, pesa unahitaji, nyumba unahitaji, amani unahitaji, ni yeye aliyeumba mbingu na hata nchi. Anajua msaada wako mpendwa uko katika mikono yake. Maneno mazito yanayozungumzwa na mtumishi Daudi, maneno yaliyo na ustadi mkubwa, maneno yaliyo na ufahamu mkubwa ambayo Daudi anayanena. Na ningeomba siku ya leo, wewe ambaye unasikiliza sauti hii, wewe ambaye unasikia neno hili siku ya leo, weka mipango ya kando chini, weka mipango ingine yote chini, ubaki na mpango wa Mungu aliyekuumba, ubaki na mpango wa Mungu aliye juu, ambaye utamtazamia kwenye mlima, ambaye ameubeba msaada wako. Rikayanda baboshike. Are you getting? Ni wangapi wanasema na msisitizo mkubwa wataweka mipango yote chini waliokuwa nayo? How many of you? Usiogope mtu, mimi nasema usiogope mtu, hakuna kitu atakufanyia. Mpango wa mtu ni kukuchekelea, ni kukuangamiza, ni kukumaliza bure. Ni wangapi wale ambao wanainua mkono na kusema nimeweka mipango yote chini niliyokuwa nayo ndani ya akili yangu, niliyokuwa nayo ndani ya mawazo yangu? Kuna mmoja wetu ambaye ako mahali hapa na thĩinĩ wa ngoro yaku na wĩ haha ona ndagĩka ĩno, ndani ya moyo wako ulikuwa unasema hapana, Mungu nimekufuata sana, hakuna msaada ambao nimepata kutoka kwako, hakuna mambo ninapata mazuri, ni unogetie Ngai. Now ni lazima niangalie alternative. If you are here, don't try to do that. Na kama uko hapa uinue mkono nikuombee right now because you are here. Na sisemi kitu ambacho hakiko. Uko hapa na ninajua uko hapa. If you are here, before I continue, before I move on, if you are here, leo umejinenea na moyo wako, hata kuna mtu ulikuwa umemwambia ngeretie guikara kwa Ngai gũtirĩ ũndũ ndĩrona ũgĩcenjia, ngeretie kũruta mĩhothi gũtirĩ ũndũ ndĩrona ũgĩcenjia, ngũrutĩte gĩcunjĩ gũtirĩ ũndũ ũracenjia, ngutĩte nginya kĩgongona gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Wĩ haha nĩ ũgũbangaga gũkorwo wĩna mũbango ũngĩ. Na sineni na nena kuhusu mtu aliye hapa. If you are here, before niendelee, inua mkono wako niombe na wewe, ama uniandikie ni mimi. Ni wewe nangojea. I'm waiting for you. Yes. Thank you, Purity Karimu. Hiyo maswali yote ulikuwa unajiuliza, hiyo maswali yote ulikuwa unajiuliza, let me tell you, majibu yako hapa. Nitayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wako hauko mahali ambapo ulikuwa unafikiria kwenda. Wengine walikuwa wameulizia mpaka direction ya mganga. Kuna wengine walikuwa wamechukua mpaka namba za waganga kwa zile posti za barabara, zile zinawekagwa kwa barabara. Kuna watu walikuwa wamechukua hizo namba na wako nazo. Delete them right now. Kuna wengine walikuwa wameangalia kwa Google, mganga ambaye ameshawahi saidia watu wakasaidika sana, na ukapatiwa location na ukapatiwa contact na ukapatiwa direction. Nataka nikwambie, let me tell you something that you don't know. Msaada wako hauko katika hayo mambo, na sineni kitu ambacho sikijui. Ndĩraria ũrĩa ndĩraigua roho wa Ngai agĩatha njarie. Tareke hoe na andũ acio moya moko marĩ erĩ. Ngai wĩ ũtũraga tene na tene, nĩ ngũkũgatha mũno na ngwambararie nĩ tondũ wa ngoro ici. Nĩwe wamona na wona gũtangĩka kwao, na wona atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ na matua megũtuĩtwo nĩo makũnoga mũno nĩ gũgweterera, magũkua ngoro nĩ gũgweterera. Jesu witũ, matanakinyũkia ikinya rĩu mekwendaga gũkinyũkia, nĩ wamona, macokie njĩra-inĩ ciaku.
Marekere Ngai, mahe gweterera, mahe kũmĩrĩria. Reke kiugo gĩkĩ kĩmarutere wĩra atĩ ũteithio wao Jesu witũ we ũtũraga tene na tene nĩwe ũkuĩte. Cemania nao, ndũkanareke magũrũ mao matirũke magĩthiĩ mawaganu-inĩ, magĩthiĩ kũhĩngĩcwo-inĩ, amu wĩra wa ngoma nĩ kũnũha, wĩra wa ngoma nĩ kũnũha, wĩra wa ngoma nĩ kũiya, wĩra wa ngoma nĩ gũthũkangia, wĩra wa ngoma nĩ kũraga. Ndũkanetĩkĩre Jesu witũ, tondũ andũ nĩ maingĩrĩte maũndũ-inĩ. Ndũgetĩkĩre Ngai witũ kũgĩe na angĩ megũkinya ho. Nĩ ndagũkaĩra, nĩ ndagũthaitha, o we gatũrũme ka Ngai, we mũtũgĩru mũno, usikubali Bwana, warudishe katika njia zako. Msaada wao ukatika mlima mtakatifu. Wainue Yehova na uwabariki, kwa sababu una nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini, amen. Hallelujah. You are forgiven. Mungu aijaze mioyo yenyu na uwezo, aijaze mioyo yenyu na nguvu, aijaze mioyo yenyu na utukufu na mamlaka. In Jesus mighty name, may God do you good. Ayubu angĩakuĩte ngoro maita maigana? Ayubu angĩatigĩte Ngai maita maigana? Utajiri wake ukiwa umeisha, watoto 10 wakiwa wameenda siku moja, mali yote ng'ombe zimeenda. Angekuwa ameacha Mungu na kwenda kutafuta uganga na kwenda kutafuta nguvu kwa mairisi, lakini hakutoka katika njia za Bwana, maana alifahamu na akajua msaada wake unatoka kwenye mlima. John Kang'ara, are you getting? Kwa hivyo maandiko inasema msaada wangu ukatika Bwana aliyefanya mbingu na nchi, asiwache mguu wako usongwe. Na kwa sababu kuna mapepo mengi sana siku tunazoishi, kuna maroho mengi sana siku tunazoishi, Mungu hataacha mguu wako usongwe. Any confusion inayoweza kushuka na ikasonga mguu wako haitaweza kuusonga katika jina la Mungu Baba aishie milele. Pengine kuna mtu ako hapa amekosa kazi, akapatana na kibao kimeandikwa tunatibu ndoa, tunatibu kukosa kazi, tunatibu nini. Mawazo yako yakafikiria siku moja, ama nifikirie namna hii, hiyo ndio kusongwa. Naomba Bwana ayasaidie mawazo yako. Sari Evans, naomba Bwana asaidie mawazo yako na yasije yakasongwa na mapepo ya aina hii, because in the way of salvation kuna a lot of confusion ambazo zimeshuka siku hizi, a lot of confusions ambazo zimeshuka. Maandiko yasema asiuache mguu wako usongwe. Baba ambaye alikuumba, aliye na mpango mwema juu ya maisha yako, hakuna siku hata moja atakaoacha mguu wako ukasongwa na mapepo ya aina yeyote. Yeye aliye msaada wako, ambaye unamtazamia kwenye mlima, hakuna siku ambapo ataachilia ukaangamizwa mpendwa, ataachilia ukamalizwa mpendwa. Ndukarĩra we ũkũrũgama na wĩhoke Ngai. Wapendwa, tuachane na hiyo mipango ya kando. Hakuna mwingine anayeweza kulinda mguu wako na usije ukasongwa wala kujikwaa. Ni Mungu tu peke yake aishie milele. Praise the name of the Lord. Kazi ya shetani anataka kufunga akili yako. Kazi ya shetani anataka kufunga mawazo yako. Mpendwa, simama vyema katika Bwana. Kumbuka dunia hii, hata uipende sana, hata ujifiche sana, dunia hii hatuishi milele. Hello? Praise the name of the Lord. Ruth Njoroge, are you getting? Kuna mahali tunapoenenda. Si unaona siku hizi kazi ya majeneza ni mingi kuliko hata duka za wholesale za chakula. So Mungu anaendelea kunyakua kanisa lake, anaendelea kunyakua watu wake, anaendelea kunyakua. Leo hii hata mtu akikwambia ako na mazishi, hata unamwambia niko na mazishi. Thikũ ici nĩ akinyĩte harĩa maandĩko maugaga na wakuo nĩ magathika akuao. Amen. Kwa hivyo yale mambo ambayo unazingatia, yani unatoka katika Mungu, unatoka katika njia za ukamilifu, Unatoka katika hali ambayo ni ya kumwogopa Bwana, ukatafute msaada, ukatafute mpango wa kando, ndio uishi katika hii dunia vizuri. Na kuambia unaweza kwenda kutafuta huo mpango wa kando, na kesho gatege gaku karurume ga guthii waruta Ngai nĩkĩ? Ti ta athuri arĩa maimaga nja ya kĩhiko kana atumia arĩa maimaga nja ya kĩhiko o kwĩrirĩria tu kĩndũ hatarĩ. Mũthuri wĩ nake ndũrĩ ũndũ mũtekaga nake, o ume tu nja ya kĩhiko ũthiĩ ũgakome na hau, waima ũkarwara, karehe mũrimũ gwaku, ũgatũra wĩriraga. Hivyo ndivyo ilivyo in the spiritual realm. Watu wengi wanatoka katika Mungu aliye wa ukweli, wanaingia katika mipango ya kando. Katika mipango ya kando wanafariki katikati, katika mipango ya kando wanapata shida katikati. Atiriri, ko tangĩkindĩria Ngai-inĩ, ko tangĩtiga mehemehe, utige mehemehe cia kĩroho, uache mehemehe, utulie katika Mungu. Lile Nyambura, Mary Mwende, utulie katika Mungu. Mary Njoki, utulie katika Mungu. Jennifer Gikonyo, utulie katika Mungu. Niliambia na nitazidi kuwaambia, kutokuwa na msimamo in the spiritual realm, kutokuwa na msimamo katika maisha imeletea watu wengi shida sana. Msichana anaishi Gulf 2 years, kijana anaishi Gulf 2 years. Kitu ya kwanza akishuka airport ni vile atapata mwanaume waingie kwa lodging, ni vile atapata mwanamke waingie kwa lodging. You have been working for 2 good years katika nchi za Uarabu, lakini kutokuwa na msimamo, kushuka airport, badala ya ufike kwenyu, jambo la kwanza ni lodging. Mnayekutana na yeye mlipatana kwenye mitandao, mnayeonana na yeye mlikutana na yeye kwenye Facebook, mkaanza kuongea, mkaanza kuchati chati, mkabadilishana namba. Umeshuka airport, umempigia, nimefika, anakukujia. Hujui ni muuaji, hujui ni mtu wa aina gani. Miaka iri hado ikare Kenya ukenere Ngai nĩ kĩrĩa ũthũkũmĩte, for what you have achieved. Miaka 10 kĩrĩa ũthũkũmĩte handũ ũgĩkenere, kambĩrĩria kũgĩra ndawa cia ARV kwa sababu ya kutokuwa na msimamo, mipango ya kando. Mũndũ akaingĩra ndege agatiga mũthuri wake America, agatiga mũthuri wake Germany, agashuka Kenya. Jambo la kwanza kushuka Kenya ni kupigia your former boyfriend ama wale mna chati chati na wao. You have a husband. Ukirudi, kwa sababu mume wako anakutrust, mke wako anakutrust, ukirudi mnaendelea. Wakati anabeba mimba, akiingia kupimwa vile wamama wanapimwa, mukambĩrĩria kũranagia mũrimũ waimire kũ, na niwe ndũgakoma mbere-inĩ ũtacaĩte we, hautarara kwa kaburi bila kulipisha. Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo mpaka katika wokovu. Najua mũtingĩnyenda nĩ kwaria hau, but I will speak the truth. Nichukie, lakini nitakwambia ukweli. Litukuzwe jina la Bwana. Hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa tunaloishi, katika mwili wa Kristo, katika wale watu ambao wameokoka. Atukuzwe Bwana. Mara ya kwanza Mungu atakulinda sana, hautapata magonjwa, hautaingia kwenye shida. Lakini kutoka leo, kwa sababu nimekufundisha ukweli, kuwa mtu ambaye hauna mipango ya kando katika wokovu, hauna mipango ya kando katika maisha, kuwa dada aliye na msimamo, kuwa ndugu aliye na msimamo. Maandiko inasema, sikiliza nikufundishe, atakulinda mguu wako usije ukasongwa, asinzii akulindaye. Sasa Mungu ambaye unamtazamia kwenye mlima anasema, Biblia inasema, Daudi anasema hasinzii akulindaye. Sasa wewe unaenda kupelekewa kwa mganga, anakupatia kisampuli cha kitu, hakifungui macho, hakiongei. Unaacha Mungu ambaye Ngai ũrĩa ũtakomaga agĩkorora. Paulo aliwauliza, mumerogwa na nani? You foolish Galatians, who bewitched you? Aliwauliza namna hiyo. Aliwauliza kwa sababu ya kuwa na mipango ya kando. Yaani wako na Mungu lakini bado dhambi na matatizo, akili zao na mawazo zimefungwa katika anasa. Mpaka Paulo akawauliza, ni nani aliyewaroga? Kizazi ambacho tunahubiria, Wakristo ambao tuko, wachungaji ambao tunahubiri, maaskofu wale tunahubiri, ni nani alituroga? Yaani unaweza kuacha Mungu ambaye halali. Keti waje. I don't know if you are getting this one. I don't know if I am talking. I don't know if I am teaching today. Praise the name of the Lord. Hebu nikuulize, asiuache mguu wako usongwe, asisinzie akulindaye. Maandiko inasema ndacũngaga. Ucoke ume kwĩ Ngai ũtacũngaga, ũthiĩ kwĩ Ngai ũcũngaga. Ĩhĩ, reke itwarie ma. Mũtwe waku nĩ mwega? Ta reke itwarie ma. Ũthiĩ kwĩ mũrogi ũkomaga, ũkĩhinga nyũmba na gacũhĩ gũkoma, ahingaga nginya na cuma na itĩ ndagakorwo nĩ mĩici. Koguo ona we mwenyewe ndeĩhokete, ona ndaimono icio arutagira wĩra ndaciĩhokete, itingĩmũmenyerera. We ona wĩna security kũmũkĩra, tondũ gwaku ũhingagwo na gathĩgĩi. Thiĩ kwa mũgango gũthagũthe ũtukũ, ndũngĩhingũrĩrwo. Ahingaga nginya na itĩ, anafunga mpaka na viti. Lakini yeye ndiye unayeacha Mungu ambaye hasinzii wala halali, unaenda kwa mtu ambaye analala ukilala. Who are you? What are you? Mambo mengine sijui kama ni macho tumefungwa, sijui kama ni nini tumepewa. Na watu ukiwaambia ukweli hawataki, wapendwa, hawataki. Nimekwambia, nimekuwa na mtu hapa na hiyo mayai nimemwambia rudi naye, arudishe mpaka mahali alitoa. Mayai moja ngwĩrire mekĩrĩtwo anga ũiro-inĩ wĩkĩrĩtwo biribiri anga na cumbĩ. Matumbĩ mana, itumbĩ rĩmwe nĩ ngiri icio 5000. No haingĩ gwĩtia sadaka ona ciringi 30 ndũngĩruta. 30 shillings huwezi ukatoa. Sadaka ya 30 shillings hauwezi ukatoa. Yani unaweza nunua Mungu? How? You cannot bribe God. There is a time nilikuhubiria nikakwambia you cannot be able to bribe our God. He is unbribable. Sijui kama hiyo ni kizungu kizuri. Our God is unbribable. Hawezi ukahonga yeye. Amesema, ni maandiko imesema, yeye akulindaye hasinzii. Yaani Mungu ako kazi 24 hours pamoja na malaika wa mbinguni. Wanakulinda usiangamie. Wanakulinda kutokana na hatari. Wamekulinda kutokana na corona. Unafikiri ni mara ngapi umeguzana na watu wako na COVID? Hizo nyumba mnafanya kazi, mmekutana na watu wangapi wako na COVID? Ni wangapi wameangamia na ajali za barabara? Yeye akulindaye amekulinda mpaka wa leo uko hai. This is the second year kutoka wakati corona iliingia. It is the second year. Ndũrĩ ona wakorora. Angĩ marwarire makĩhona kwa sababu akulindaye hasinzii. Na kazi yako haijaisha, lakini bado una mpango wa kando. Hutaki Mungu. Kanisa ukiingia saa 4 unauliza saa 6 itafika namna gani nitoke. Kwina mundu ndainvitire kanitha akinjira, "Hey, niĩ ndingĩũka kũu kwanyu nĩ mũikaraga mũno." Haiya. And I was like, Ngai, kwa Ngai nĩ gũikaragwo mũno. No waganu-inĩ tũtikaraga. Ũngĩtĩrwo kĩrabu ũkanyue mũtikaraga. Kĩrabu mumaga nĩ kĩrabu kũhingwo, no kwa Ngai mathaa merĩ. Woi, no watũrogire. Mĩcango-inĩ ya atumia ndũikaraga. Hauna shida wakati mnaenda mikutano ya wamama. Mmeenda kwa mama fulani mshango. Mnaanza story. Mnaanza story kutoka saa 8 mpaka saa 3 usiku na mũtiraigua gũtigana. No kwa Ngai mathaa 3 pastor nĩ atũigire mũno. Katoi twĩna mĩhang'o ũyũ. Ngĩona maima akĩhunjio gĩgĩthiĩ na mbere. Kĩnĩ mbũrũrũ. Kĩno thimũ me kanitha gũchat. Yani twagĩire Ngai gĩtĩo nginya hau. Ngĩmadate na wengine wanapatiana date tu wakiwa kanisa. Amekalia hapa na ni mke wa mtu na ni mume wa mtu. Amekalia hapa, mwingine ako pale, ni chairman tu. Wana chat. Wanaambiana. Na leo pasi amekaa sana. Tuchomoke. Message inarudi. Toka kwanza. Wacha tutoe sadaka. Utoke. Uende unigojee pale mbele. Those are the days that we are living in.
Tuko in the presence of the Lord, tuko in the presence of the Lord, tuko in the house of the Lord, lakini bado, bado, praise the name of the Lord, bado nokuo tũrachatĩra na hau o kanitha-inĩ namwambia, "Hebu nitumie picha yako," na nĩ ta ngoma na ikarĩte harĩa nĩ ũramuona, "Tumie picha yako, sio hii yenye ulikuwa na brace ya tupu in the church." Na nena tu nasema tukiwa kanisani, Ngai tumwagĩire gĩtĩo. Wakati watu walipofika kutembea kanisani bila nguo, Ngai mũtũrori tumwagĩire gĩtĩo. Tumekuwa na mipango. Simu inaweza kuwa mpango wako wa kando. Hii ndiyo ilikutoa katika Mungu. Hii inaweza kuwa ni pesa zako ulio nao zimekutoa kwenye mpango wa Bwana, lakini wewe unaona ni kawaida. Unaweza kuwa ni nguo zimekutoa kwenye mpango wa Mungu. Sunday nĩguo cihũraga, unazitoa zote, unaziweka nje. Ukiulizwa kanina hukuja kanisa, Ngai ndĩrĩ na nguo nyingĩ mũno, yani nguo cituĩkĩte ngai yaku, nĩcio wĩinamagĩrĩra. Maandiko imesema, naam, hata sinzia, hata sinzia wala hatalala usingizi, ndagakoma. Utakapojua, utakapotazama kwenye mlima na kujua huyo Mungu ndiye msaada wako. Maandiko inasema hatalala wala kusinzia. Haleluya! Maandiko inasema yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa kuume, jua halitakupiga mchana. Nataka uone uaminifu wa Mungu, nataka uone uaminifu wa Bwana, nataka uone nguvu za Bwana, nataka uone uwezo wake, nataka uone kibali cha Mungu, nataka uone utukufu wake. Maandiko inasema, praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi, sikiliza, Bwana ndiye mlinzi wako. Amen. Ndiye nini? Ndiye nini? Ndiye nini? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa la Bwana, nataka niwaelezee, ni vizuri kujizuia na mipango yote ya kando. Tujizuie, tujizuie na mipango yote ya kando, tusimame katika mpango aliye Mungu tu, tusimame na mpango aliye Baba yetu Mungu muumba wa mbingu na hata nchi. Haleluya! Anasema hivi, Bwana ndiye uvuli mkono wako wa kuume, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Wachana na hiyo mipango ingine. Unapotoka na kuingia, ni maandiko inasema atakulinda. Niki kĩngĩ ũrenda? Ndakareka kũgũrũ gwaku gũtirũke, hata achilia mkono wako, hata achilia mguu wako kujikwaa. Yvonne Mhango, simama katika Mungu. Yote yanapokulemea, simama katika Mungu. Hata wakati umeishiwa na nguvu za kuomba, omba Mungu akupe nguvu ya kuomba. Kuna wakati unasimama unasema, leo siwezi nikaomba, nasikia nikiwa chini. Si hauna nguvu ya kuomba? Si yeye ndiye hukupea nguvu ya kuomba? Muombe sasa akupe nguvu ya kuomba. Atukuzwe Bwana, ainuliwe Masia. Hello? SSC Wambo, are you getting? Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Imagine in each and every day, wakati unapotoka atakulinda, wakati utakaporudi atakulinda. Maovu ya aina yote haitakuguza. Kwa nini? Umefahamu ya kwamba Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye hautamchanganya, atakusaidia, Antonina Mongai, Mungu huyo usimchanganye. Simama katika njia za ukweli, simama katika wokovu, simama katika haki, simama katika ukweli. Aliye msaada wako atakusaidia siku zote za maisha yako. Praise the name of the Lord. Ni vizuri tumwamini huyu Mungu, ni vizuri tumwamini huyu Mungu. Babi Mwangi, ni vizuri tumwamini huyu Mungu. Urudia hili ombi nyuma yangu na utabarikiwa. Kila mtu arudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nisamehe, nimekuwa na mipango ya kando, lakini kutoka siku ya leo nimeiweka yote chini na kukuinua wewe. Nimekata kauli ya kukufuata, nimekata kauli ya kukusikiliza. Nifuate njia zako, nifuate njia zako, nifuate maagizo yako. Kutoka leo, roho wa kunichanganya nimeukataa katika wokovu wangu na katika maisha yangu. Rudisha ushirika wangu na wewe na uhusiano wangu na wewe, uusimamishe mara moja na ya kutosha. Nimekurudia wewe, sababu ndiwe niliyekosea. Kuanzia leo na hata milele nitatazama kwenye mlima, maana hapo ndipo msaada wangu unapotoka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Sema amina kwa kishindo kikubwa na utaweza kubarikiwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakutukuza na kuheshimu na kuinua kwa sababu ya ibada ya leo. Najua Baba ni ibada iliyo na msaada kwa watu wengi. Baba mwema, yule ambaye amesikia neno lako, amebadilishwa na neno lako, limemtia nguvu, limemtia muhuri, limemtia msaada. Naomba uzidi kumuinua, uzidi kumbariki na uzidi kumtenda mambo mema. Wewe ni Baba uliye mwaminifu na wewe ni Mungu uliye wa uwezo, na kutukuza na kuheshimu kwa sababu una nguvu, una uwezo, una mamlaka. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu sema amen. Amen, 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 amen. God bless you.